Ndugu mteja wa SmartEFD, karibu tena kwenye kipindi cha mafunzo ya jinsi ya kutumia application ya SmartEFD. Na leo moja kwa moja naenda kukuelekeza jinsi ya kusave wateja wako ili kurahisisha zoezi zima la kutoa risiti. Ukishafungua kwenye application ya SmartEFD utakutana na batani kubwa ya duara ambayo ni Receipt Faster. Chini yake ni kutengeneza orodha ya bidhaa, lakini ya tatu inakuambia tengeneza orodha ya wateja. Nenda moja kwa moja kwenye kubonyeza hiyo batani hapo, na ukiingia moja kwa moja juu upande wa kulia kuna alama ya kujumlisha ambayo hapo ndo utapabonyeza ili kuongeza mteja mpya ambaye unataka umsave kwenye application yako. Utaambiwa ingiza jina la mteja. Mimi ninaingiza huyu mteja wangu anaitwa Ezekiel Mbilinyi na TIN namba yake ni 234543678. Ingiza VRN. VRN sio lazima kwa sababu sio wateja wote ambao wana VAT. Kwa hiyo huyu wangu ana VAT, nitaingiza VRN namba yake, na hapo mwisho utaambiwa ingiza namba ya simu ni 0757 46 25 81. Chini kabisa kuna batani ya tayari, na hapo nitakuwa tayari nimeshamuingiza mteja wangu kwenye application ya SmartEFD. Huyu namtumiaje? Haya, narudi nyuma kwenye kutoa risiti. Ukitoa risiti faster, nahitaji kuingiza jina la bidhaa. Mfano huyu nilimuuzia sabuni, idadi zilikuwa mbili na kila mmoja nilikuwa nauza 500. Sitahitaji tena kuweka jina la mteja kwa sababu nilikuwa nimeshamsave, na nikiingia nitaona orodha ya wateja wangu ambao nimewasave. Nikiklik Ezekiel Mbilinyi, taarifa zake zote zinakuja. Nikibonyeza toa risiti, tayari nitakuwa nimemaliza zoezi zima la kutoa risiti kwa urahisi zaidi.